Usimwonee mjane, usimwonee yatima. Leo kuna watu ambao baada ya mwanamume kufa wanakwenda wanachukua mali zote za ule mjane, na watoto wanabaki watoto ombaomba, wanakuwa yatima wakati baba wao aliwaachia vitu. Biblia inasema na wewe atakupiga, Mungu mwenyewe ataingilia kati. Lakini Biblia imesema kitu kizuri kwamba ukimwonea huyu mjane na yatima, naye akanililia mimi, naye akanililia mimi, nami nitalipiza, nami nitalipiza. Sasa kwa mjane usipende vita, yatima usipende vita, usipende vita na watu wanaokuonea. Mlilie Mungu, mlilie Mungu. Yeye anasema ni mume wa wajane na baba wa yatima. Ukipeleka kesi yako kwa Mungu anaifanyia kazi. Wajane wote ambao popote wanapojikuta kwenye kuonewa, kudhulumiwa haki zao, kunyanyaswa, wakakimbiza hiyo kesi kwa Mungu, Mungu anajibu kwa wepesi sana, anajibu kwa wepesi sana. Biblia inasema usizuie wema ambao uko ndani ya uwezo wako kumtendea mtu. Kuna mtu Mungu amekubariki, lakini unazuia baraka zako kuwagusa wajane, wasio na wazazi, wasio na watu na wageni wenye shida mbalimbali. Hapo unamuonea. Akimlilia Mungu, hata wewe unaweza ukashangaa mambo yako hayaendi.